Mwalimu aliniambia na kuingiza pale, wewe ni mchezaji mzoefu tayari, kucheza hizi mechi na uwanja ushautumia sana. Nadhani mapungufu ushaona pale jinsi yalivyo, kwa hiyo nakuomba uende ukafanye vile vile ambavyo nitakavyokuagiza. Kwa kuna maagizo alinigea, na maana nikaingia nao pale na tumeweza kuperform vizuri na kuzilinda zile goli mpaka tumetoka ushindi wa nini draw ya 3-3.
Okay, wewe ni beki ambaye dakika 90 kuna tofauti ambayo ilitokea pale kwenye nani. Ile ilikuwa penalti au mpira ulimgonga Haruna?
Ule mpira ulimgonga una sio penalty. Sio penalty. So mimi nimekaa nimeona, nilikuwa hapa kwenye bench kabla sijaingia, nimeona zile tukio.
Performance ya Kagera sasa hivi unazungumza vipi? Mnaweza kupambana na kubaki katika top 10 au?
Na ndo nimeongea jana vitu hivi ambavyo nilipoujiwa jana, nimeongea nimesema kabisa, yani sisi tumejiandaa sio kwa ajili ya Yanga, yani tumejiandaa kwa ajili ya timu zote zinazokuja. Kwa performance yetu sisi iko juu kwa mwanzo ambao anatufundisha mwalimu na maelekezo anayotugea.
Okay, Mlipili ulikaa nje kwa muda mwingi sana lakini tumeona umejiunga na Kagera. Lakini pia ulipokuwa Simba ulikuwa huonekani, ilikuwa ni issue gani?
Ya Simba nadhani changamoto tu za walimu, sababu kila mwalimu anapokuja anakuwa na mfumo wake na anakuwa na mapendekezo yake kwa wachezaji. Kwa hiyo.